Uhali gani mpenzi msikilizaji, basi leo tunaendelea na mwendelezo wetu, ikiwa ni sehemu ya 6 ya simulizi hii.
Akaelekea zake chumbani kwake, akabetua godoro na kutoa simu mpya. Akatabasamu na kuiwasha. Wazazi wake hawakujua hilo kama mtoto wao mwanafunzi wa kidato cha pili anamiliki simu. Mwana akakumbuka alipoipata simu ile. Ni siku tatu nyuma, anakumbuka wakati anatoka shuleni walipokuwa na mechi, wakati anarudi nyumbani, ghafla nyuma yake alipigiwa honi na gari dogo. Akageuka. Gari dogo ilikuwa ikija taratibu kumfikia dereva, akashusha kioo na kumuita Mwana, akijua mzee yule alitaka kumuuliza kitu. Alisogelea gari. Binti, naweza kukupa lifti? Mwana akashtuka akajibu hapana. Ile anageuka aondoke, mzee yule akamzuia. Hapana binti, usiondoke. Mtu akatai wito bwana. Ingia garini tuzungumze. Mimi? Mwana akauliza kwa uoga uliochanganyikana na wasiwasi. Ndiyo binti mrembo, kwa jina naitwa Mr. Mafue. Kusikia jina lile, Mwana akatabasamu. Jina si geni kwake, alishalisikia kwa marafiki zake, ila hakumjua mtu huyo kwa sura. Sifa yake moja ni kwamba mzee yule alikuwa na matatizo ya dushulele yake ilikuwa haisimami. Hivyo alikuwa akimpenda mtu awe mwanafunzi, umchukua na kumpeleka gesti na hata kwenye gari yake. Upenda kuchezewa kifua, ndevu zake na kushukwashukwa mpaka atakapotosheka. Ukulipa kiasi utakachotaka wewe. Yeye raha yake ni umchezee tu na yeye akuchezee. Sasa mabinti na wanafunzi walimpenda mzee yule kwa kuwa alijua asingemegwa. Kwa sifa zile Mwajiri mwenyewe alijikuta akipanda garini. Mzee akafunga vioo, akaliondoa gari, akapaki pembeni. Kilichoendelea ndani ni siri yao. Vitu Mwana alivyomfanyia mzee yule, alijikuta akimpa ile simu. Usiku huu ndo akaiwasha na kutia namba za mpenzi wake Sam pamoja na kumtesti. Mambo baby. Nani? Baby wako. Namba ngeni, huna jina? Mpenzi wako kwani nani? Kwa Sam alikuwa na wanawake wengi sana. Hakuweza kumtambua Mwana haraka. Akaisearch ile namba kwa M-Pesa kisha akaguna. Mwana na simu. Akashangaa kwani hakutegemea kama binti yule angeweza kuwa na simu. Tena kwa kuwa kesho naenda kumla, wacha nimtie hamu sasa. Akawaza pale pale na kumtext. Na mpenzi mmoja tu, na mpenzi mmoja tu naye amiliki simu. Nani huyo? Anaitwa Mwana. Wow, kweli nipo mwenyewe. Hii namba yangu ni mimi mpenzi wako. Nani kakupa namba zangu Mwana? Jefu. Jefu alikuwa mwanafunzi mwenzao pale shuleni ambaye ni rafiki yake na Sam. Sam akajifanya kuingiwa na wivu. Hujachukua zake kweli? Na kwa nini hukuniomba mwenyewe? Nilitaka nikusurprise mpenzi. Okay baby, leo nina hamu sana na wewe mpenzi wangu. Sema ni hivyo uko mbali. Unaje tufanye mapenzi kwa njia ya simu mpenzi wangu? Babe, hata mimi nina hamu sana. Maana hapa ninapoongea na wewe niko hoi, na mbaya zaidi kusikia sauti yako tu huwa chupi yangu inaloa. Mpenzi wangu, njoo nikumbatie babe, maana hapa niko kama nilivyozaliwa na kusubiri tu wewe. Oh shit babe, mbona unanitesa hivi mpenzi wangu? Jamani, hebu njoo tukae tuanze kubadilishana ndimi. Aya baby, nishakaa, nashika maiki yako, naanza kuimba taratibu tena kwa pozi, uko na ilaisha kidogo. Nachezea. Oh, babe, mbona tamu sana. Oh babe, jamani, una ulimi laini sana mpenzi wangu.
Nasimamisha ncha ya ulimi wangu alafu naizamisha hapo kwako na kuzungushia. Si unajua, oh babe, unajua kucheza na mpenzi wangu hivyo hivyo babe. Nazungusha lipsi zangu hapo kwenye kichwa cha jamani babe, umeipaka asali mpenzi wangu, mbona tamu hivi? Napalaza ulimi wangu kiubapabapa juu ya naingiza mdomoni, nakuwa kama nafyonza kitu babe, nakuwa kama napiga mswaki na jamani, raha. Hivyo hivyo babe, nani alikufundisha utundu? Jamani, unanipa raha sana baby wangu. Hivi kwa nini hatukujuana mapema? Napanda hapo juu ya naanza kulamba na ulimi huku nakuwa kama na kipalaza. Oh my God. Nachezea na kidole cha kati, mkono mmoja unachezea uso mmoja. Oh yes babe, nazilamba kwa ustadi wa hali ya juu, nazibinyabinya kwa mbali, mkono mmoja unachezea kwenye kichwa. Nashuka mpaka chini na nalamba. Natemea mate, nazungusha lipsi zangu juu yake. Oh shit, nakuwa kama naulamba vile, yani kama vile mbwa analamba sahani ya chakula. Oh my God. Babe, unaniua jamani mimi. Babe, ni babe, nakufa. Hai babe, chagua staili nikupe haki yako. Chuma mboga babe, ndo tamu. Wakati yote haya yakiendelea, Mwana alikuwa akijisugua kama wengine wanavyoita, ndo sehemu ambayo ina steam sana kwa mwanamke, na wakati mwingine akiweka simu laudi anachezea ziwa huku anajisugua, na wakati huo Sam anatoa miguno ya kimahaba na maneno yake aliyokuwa akimwelekeza. Akuchukua muda Mwana akajikuta ana peace. Unataka kujua ni kipi kiliendelea kwa binti huyu?
Basi Samtotos wa Totos alimfuata rafiki yake kipenzi Side Mnyamwezi jioni ile baada ya kuachana na Mwana. Side alikuwa na geto zuri sana lililosheheni kila kitu. Oya mwanangu, kesho mida saa 6 naleta mchuchu, hivyo nipatie fungu moja bwana. Ah, nataka uoshe rungu nini? Sio swala la kuuliza kaka. Poa basi mwanangu, chukua funguo, utakuta geto fresh. Mida hiyo jikatae basi mwanangu, au sio? Usijali, pata usisahau kupiga ya fresh, yani nikiingia na mtoto apagawe. Si unajua na zile CD za kiutu uzima uziweke pembeni pale kwenye meza ya TV, au sio? Usijali kicha wangu, sitaki zile ambazo zinaanza na tendo lipo katikati, nataka zile zinaanza yani wanaandaana, ndo wanaandaana yani, ili mtoto asisimke zaidi. Tena na hiyo moja ya kibongo hiyo kacheza star wetu, inaanza kama bongo movie vile, robo saa ndo inachanganya. I say, yani hiyo hiyo ndo safi yani.
Sina la ziada kwa sababu walimfunza wenyewe, kwa hiyo vitendo vinafuata. Ulikuwa nami Leila Mboya. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika kurasa zetu. Asante na kwa heri. Simulizi Club ndio channel pekee simulizi hii inapatikana. Ya tunaita chombezo. Chombezeka, utachombezeka zaidi. Karibu.
Kukata tamaa ni ile hali ya kujichoka na kutotaka kabisa kujitetea kwa namna yoyote yani. Yaani ni pale mtu anapojisemea moyoni mwake kuwa lolote na liwe. Kwa lugha nyepesi ni kukubali kufa pasipo kujitetea. Mfano, unakutana na mnyama mkali, wewe badala ya kukimbia unajisemea moyoni kuwa hapa hata nikikimbia nitakufa tu, bora nisimame. Wengi wamefikia hali hii ya kukata tamaa katika ndoa zao. Kumtendea mema mume ama mke wako kama neno la Mungu lisemavyo, yaani inarekebishika, inakarabatika na inarudishika kuwa mpya endapo tu wanandoa au mwanandoa mmoja kati yao hajakata tamaa na kuzidi kumtendea mema mwenzie, hata kama mwenzie hana shukurani na hajali. Huwa inafika mahali kila mmoja anamlaumu mwenzie bila kujichunguza binafsi. Leo nataka nikwambie neno moja. Leo nataka nikwambie neno moja. Kama umefikia mahali pa kumlaumu mwenzako na kumkosoa mbele za watu, ujue wewe ndio mwenye matatizo makubwa. Kama umegundua mwenza wako ana madhaifu fulani, wewe ndio wa kuyafunika madhaifu hayo. Pambana unavyoweza kumrekebisha kwa hekima ya hali ya juu. Hata kama sio kwa maneno, basi fanya kwa vitendo chanya vya kumjenga. Kwa mfano, amekuwa mlevi sana. Hii inatokea mara nyingi kwa wanaume. Mchukue na kumlaza kitandani. Ukiona hajielewi, mwaga maji kitandani ili akiamka ajue kakojoa. Asubuhi au muda ukishaona anajielewa, mwambie mume wangu, samahani, naomba nitoe mashuka nikayafue, yameloana. Nataka nikutandikie haya masafi ili umalize usingizi, maana unaolelewa sana mume wangu. Hapa natwanga maji kwenye kinu. Hivyo wanawake wa kibongo wanaweza kuyafuata haya kweli? Tuendelee. Atajiuliza maswali ya kutosha na kujidharau vya kutosha. Hata kwambia, lakini lazima ataanza kuazimia moyoni mwake kuacha pombe. Tatizo sasa, jinsi walivyo wengi wanavyotatua changamoto za ndoa zao husababisha kuongeza shida zaidi. Maana ataitisha vikao, mara ndugu, mara wazee, na ataongea kauli chafu kwa hasira za kumdhalilisha mwenza wake mbele ya ndugu na wazee, akifikiri anatengeneza, kumbe ndivyo anavyozidi kubomoa kabisa. Mungu akubariki kwa kuzidi kufuatilia simulizi hizi. Kwa msaada zaidi, maoni na mengineyo, usisite kujiunga katika kurasa zetu za Simulizi Club. Karibu na asante. Ulikuwa nami Leila Timboya. Kwa maoni na ushauri waweza kunipata kwa nambari za simu 0688 0503 30.